Nimeambiwa niongerelee hii mambo ya Karangu sana, lakini sitakagi kuongelea cia Karangu ndakanandirire. Lakini ile kitu nimeona, kitu cha kwanza, atumia, don't call a man your husband kama hana pesa. Washa kuita mtu bwana yako kama hajapata pesa. Gojea apate pesa umenye kana wimuka. Most men will change their wives when they get money. Mungu alipatia Karangu bibi wa kwanza pesa, ikampatia bibi wa pili. Kidu gĩa kerĩ, kujifanya good girl haiwezi ikakusaidia. Njangiri yathiĩ OJ ukira uthie kwiba. Hii mambo ya kujifanya good wife, ati sijui housewife, good girl, sijui nini, njangiri no njangiri, ona ĩngũrinũ no ĩkombana. Wa gatatũ, mapenzi ni wasimu. Huyu msichana ameolewa kama bibi wa pili, alikuwaga amefanya harusi ya kanisa na mũndũ ũngĩ nĩekĩte ũhiki na magathiĩ nginya Dubai, lakini alitoka kwa ndoa yake akakuja kuingia kĩhiko-inĩ kĩa ngũrinũ e mũka wa kerĩ, ona ndekĩrĩte kĩremba. Mapenzi ni wasimu. Wa kana, athuri arĩa mombanaga, tafadhali make these things public. Tangaza msimamo. Kama uko na maside chick na amekusalia, washa ajue family. Maside chick wale wote wameobo, tafadhali itisha ruhusa ujue family na ujue bibi. Mundu utagĩrĩirwo gũtangathwo no maraya, kwa sababu huyo wameshamalizana. Thank you very much.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, due to public demand, ladies and gentlemen, nimeweza kukua reached out na one of my followers wakaniambia, "Jackson, sasa hivi Ezekiel Otuoma ameweza kuzikwa na sasa hivi, my friend, itabidi utuletee story ambazo zimekuwa zikiendelea. Hizi story pia tunataka kusikia pia your side of view. Lazima uongelelee hizi story kwa sababu tunataka kujua ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu guys, kumbuka hii story imetokea katika mlima, unaona imetoka katika Wakikuyu na hii story inahusu jamaa fulani kwa jina Karangu Muraya. Karangu Muraya, ladies and gentlemen, huyu jamaa ni YouTuber, huyu jamaa ni MC ambaye alikuanga wa kitambo na ni wa asili ya Kikorino. Huyu jamaa, ladies and gentlemen, according to vile ambavyo watu wanamjua, anajulikana sana. Alianza kwa kuwa MC, akaendaenda hivyo, akaanza kusaidia mayatima akaanza kusapotiwa na wanawake na wanaume kutoka US, wale Wakikuyu wenye wako huko America diaspora, ladies and gentlemen, walikuwa wanatuma huyu jamaa, anapeleka misaada, anaenda anajengea watu. Yani huyu jamaa Karangu Muraya, ladies and gentlemen, ni mtu ambaye anajulikana sana katika nyumba ya mlima ama zaidi ukipenda katika nyumba ya Mumbi. Oh my God. Lakini the reason why nimeweza kukuja hapa, ladies and gentlemen, nimekuja hapa kwa sababu huyu jamaa kwa jina Karangu ana trend na ana trend akiwa amezalisha msichana mdogo sana kwa jina Carol Kim. Carol Kim, ladies and gentlemen, ni msichana ambaye ni slay queen, msichana ambaye amekuwa akinyonya huyu mwanaume Karangu pesa, kwa sababu huyu Karangu inasemekana, my friend, ameoa mwanamke ambaye ni Mkorino, mwanamke ambaye ni kienyeji, mwanamke hajui jinsi ya kutumia pesa. Huyu mwanamke, ladies and gentlemen, ni mwanamke ambaye amezoeshwa tu style moja, style ambayo ni ya watu wameokoka, unaona. Na huyu mwanaume, guys, inasemekana, my friend, aliweza kupatananga na huyu mwanamke kwa jina Carol Kim, akaanza kumuonyesha mastaili dedile dedili, amekuwa akimnyonya, amekuwa akimfanyisha mpaka staili zingine, style ambazo Wakorino ambao wameokoka, guys, hawafanyiwangwi. Huyu jamaa baada ya kufanyiwa hizo vitu zote, huyu jamaa alichanganyikiwa, inasemekana hata alizalishanga huyu mwanamke kwa jina Carol Kim. Na hii mapenzi yao ni mapenzi imekuwa ya kisiri, ni mapenzi imekuwa ya siri, guys, haikukuwa inafaa kulipuka. Na inasemekana, my friend, kuna jamaa ambaye amesikika kwa audio akigombana na chali fulani, chali ambaye anashukiwa kwamba yeye ndiye aliliki haya maneno, unaona. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen.
Wewe ulikuwa hapo live wakati alikuwa anamdefend live.
Nani alikwambia hakujuanga? Nani amekwambia hakujuanga?
Si labda wewe ndio ulimpelekea moshene juu pia wewe unakuwa kama mwanamke.
Wewe sio shughulika na maisha yako. Ukitaka kutrend, trend na mambo zako.
Huyu mwanamke kwa jina Carol Kim, guys, inasemekana alikuanga ameolewa na mwanaume huko Dubai, mwanaume ambaye walipatanga na yeye mtoto, lakini ilifika mahali huyu mwanaume akachoshwa na ukahaba wa huyu mwanamke kwa jina Carol Kim, akaamuanga kudivorce huyu mwanamke. Na wakati huyu Karangu Muraya aliendanga huko Dubai, walipatananga na huyu mwanamke huko nini nini, mpaka ikafika mahali sasa huyu mwanamke akarelocate, sasa akatokanga huko juu, sasa amewachwa na bwana akakujanga Kenya, na kwa sababu ni slay queen akatumia urembo wake guys, akatumiwa urembo wake kuseduce huyu mwanaume, aka make sure huyu mwanaume ametoka kwake, amekuja ameanza kuishi na yeye. Guys, wacha nikuambie hawa wanaume wa nyumba ya mlima guys, wacha nikuambie sijui ni nini mbaya na wao, kwa sababu inasemekana huyu mwanamume ako na group ambayo ni ya wanaume wameokoka, wanaume ambao wanatembeanga pamoja. Inasemekana Karangu wa Muraya guys ni mlevi na grupu yenye anatembeanga nayo ni ya walevi, lakini walevi wameokoka. Sisi kwetu tukiwaangalia tunaonanga ni watu wazuri, lakini hawa ni watu walevi. Nitataka niweze kuwasomea list ya wale wanaume ambao ni marafiki wa huyu Karangu Muraya, ndio ili muweze kunielewa point yangu. Inasemekana ya kwamba marafiki zake, rafiki wa kwanza anaitwa Muigai wa Njoroge. Muigai wa Njoroge, ladies and gentlemen, wengi mnamjua, na wale watu ambao mko hapa na hamjui historia ya Wakikuyu, ladies and gentlemen, huyu Muigai wa Njoroge, wacha nikuambie, kuna nyakati my friend alikuanga amewika, alikuwa anatoa album hit after hit, hit after hit. Huyu ni ule Muigai wa Njoroge mwenye ameimba ile wimbo ya egekeke gothagorie ihi no ngehota gũkĩgita nonga hihi mũndũ ũrĩa ũhithĩte thakame-inĩ ya mwathani. Unaona, huyo jamaa ni jamaa alijulikana sana, alijulikana sana hizo enzi. Na huyu jamaa alikuwa pia na bibi ambaye walikuwa wanaimbanga na yeye, bibi ambaye alikuwa ameokoka. Huyu jamaa alikuwa ameokoka sana, lakini my friend pia alikuja pia akajulikana pia ni mlevi, na anakuanga pia na mwanamke ambaye ni mrembo, mwanamke ambaye ni wa kuromansi, mwanamke pia mnyonyanaji, ladies and gentlemen, mnyonyanaji. So wakati bibi yake aligundua huyu jamaa kumbe ni mlevi na ako na mwanamke huko nje, bibi yake hata alianza kulewa. My friend, hii familia ilishanga hivyo. Haya, twende kwa rafiki wa pili. Rafiki wa pili ni Samidoh. Samidoh, ladies and gentlemen, ni jamaa ambaye ni askari nchini Kenya. Huyu jamaa anaimbanga nyimbo za Mugithi, unaona Mugithi. Na huyu jamaa alikuwa ameoa mwanamke kwa jina Eddie Devi. Huyu Eddie Devi guys, mnajua huyu Eddie anaitwa Eddie what? Eddie something. Huyu mwanamke mwenye ambaye alitorokeanga huko US baada ya kuona Samidoh ni kitombi, na huyu Samidoh my friend analala na mwanamke kwa jina anaitwa nani huyu mwanamke, seneta wetu Karen Nyamu. Karen Nyamu sasa ndio alikuanga sasa ananyonyanga kitu ya huyu jamaa kwa jina Samidoh. Samidoh alichizi akapagawa mpaka akazalishanga huyu mwanamke. Na wakati bibi yake alisikia hiyo kitu ya Samidoh wanashare na mwanamke mwingine ambaye ni mlevi, huyu mwanamke alienda akatapika. Ni uchungu yenye alisikia hiyo kitu ati inamuingianga huyo mwanamke, alafu inakuja tena inamuingia bila protection. Huyu mwanamke alijikuna, alisikia vibaya, akasema yeye hawezi akashare, despite kukuwa wamezaa na wao na huyu jamaa watoto walikuwa naishi huko Kahawa West. Huyu mwanamke my friend aliamua kuabandon ile nyumba mzuri yenye walikuwa wametengenezanga, akaamuanga kulilocate, akaenda mpaka wapi? Akaenda mpaka Amerika, kwa sababu alikuwa naona huyu mwanaume kwa sababu analala na wanawake walevi, anaweza hata akamletea ugonjwa kwa nyumba. Juu wakati analala na Karen Nyamu hauwezi jua pia huyu jamaa wanawake wengine ni wagani wenye analanga nao, na ni huyu ni mtu anaendaka kwa vilabu anaimba nyimbo za dunia, nyimbo ambazo ni za walevi. Lazima ulewe ndio uelewe Mugithi vizuri, lakini kama wewe sio mlevi, kuelewa nyimbo za Mugithi ni ngumu sana. Oh my God. Na wanaume wengi sana wenye wanaimbanga nyimbo za Mugithi guys, wanajulikana ya kwamba wanalalanga nao wanawake ambao ni malandlord, wanawake malandlady wenye wanakujanga huko, wanakuja wananunua pombe, alafu after muziki imeshaisha, klabu imefungwa, wanaenda nao wanaume wanaenda wanalala na wao, unaona. So Ukiangalia wakina Salimu Junior, wakina Maiti Salim, hawa ni watu walikufanga na ukimwi kwa sababu ya hizo nyimbo za Mugithi. So watu wenye ambao mko hapa mnanielewa vizuri mahali ninaelekea. Haya, tuende kwa rafiki watatu. Rafiki watatu ni Pastor Kiengei. Pastor Kiengei ama zaidi ukipenda Bishop Kiengei. Bishop Kiengei, ladies and gentlemen, ni bishop anarun kanisa ya JCM. JCM, ladies and gentlemen, ni kanisa kubwa sana na inajulikana sana. Huyu Pastor Kiengei ameoa mwanamke kwa jina Joy, na huyu Joy guys ndio aolewe. Huyu Kiengei pia alitupanga bibi guys, alitupanga bibi. Bibi yake sasa hivi alikuwa amemzalishanga mtoto msichana, akamtupanga, akakujanga sasa, akashikananga sasa na huyu Joy. Joy mwenye sasa hivi wanarun na yeye kanisa. Joy mwenye mliona siku ingine audio za Dama wa Spare Parts guys ziliweza kuleak na tukaweza kujua ya kwamba huyu mwanaume kumbe bibi mwenye alioanga Joy ni mwanamke mwenye pia ako kwa mrengo wa LGBTQ, ananyonywangwa kinembe yake na wanawake wenzake, na pia wanatumia pia hizo madildo kufanya nini? Kumuingiza na kumchokora kwa kitu yake, ndio afanye nini? Ndio atokwe na ile maziwa. So tuliweza kuona pia hizo audio, tuliweza kusikia na huyu Bishop Kiengei, ladies and gentlemen, yeye pia despite kukua kwa ndoa pia alitupa bibi akaoa, akachukuana na Joy, na pia baada ya kuchukuana na Joy pia he still went ahead akaanza pia kukatia Dama wa Mobile Spares, akamkula akamkula, wakawa wanalewa. Na inasemekana hii kikosi yenye unaona nikiitaja hapa walikuwa wanaendanga mpaka kwa Dama wanakunywia huko pombe, kwa sababu huko walikuwa wanajua wako safe. Unaona, huyu jamaa alikuwa anaishi kwa Dama wiki mzima, alikuwa anaenda tu kwake Sunday peke yake, na kwa sababu bibi yake inasemekana my friend ni mtu wa mrengo, alikuwa ananyonywa kinembe na wanawake. Sasa hakukuwa hata anajali, yeye alikuwa anajua chenye mzee anafanya, as long as mzee pia amemkubalisha pia hata yeye pia date wanawake, yeye alikuanga tu sawa, yeye alikuwa tu ameridhishwa na vile ambavyo bwana yake anafanya, kwa sababu bwana yake alimwambia huyu mwanamke kwa jina Dama wa Mobile Spares ako na pesa mingi sana, lazima tumtumie hiyo kitu, kwa sababu kiu yake ilikuwa ni kukulwa, na alikuwa anaogopanga kulala tu na mwanaume yoyote kwa sababu ya nini? Kenya sasa hivi wanawake wenye wako na pesa, ukilala tu na mwanaume yoyote mwenye hujui vizuri, atakurekodi afutasha kukojoza, umemwaga, umeisha nguvu, atakurekodi picha na ataanza kukublackmail akikuitishanga pesa, na usipompatia pesa utajikuta Telegram umeanikwa. So Dama ni mtu ambaye kuanga careful sana, ndio kwa maana amekuwa kidate huyu mtumishi wa Mungu, akijua huyu mtumishi wa Mungu hata muanika, ni mtu atacheza vitu zake chini, lakini hasijue ya kwamba huyu hiyo pombe huyu mzee amekuwa akikunywa itakuja ilete shida, unaona. Na siku moja aliamua kuanika hizo maneno na mama mwingine tajiri huko Amerika. Huyo mwanamke huko Amerika ndio alikujanga sasa akaanika hiyo audio, ama wakati walikuwa wanapigania simu, kumbe huyu mwanamke alikuwa na record na akakuja akaleakisha hiyo story ikajulikana, kumbe mzee Kiengei ni mlevi mkubwa sana. So hiyo ndio group ambayo huyu jamaa kwa jina Karangu Muraya anatembea nayo. So tukiendelea pia inasemekana pia kuna jamaa mwingine rafiki yake wa nne, jamaa kwa jina Simon Kabu. Simon Kabu wengi mnamjua kama founder wa Bonfire Travel Agency. Hii Bonfire, ladies and gentlemen, huyu jamaa guys, kuna siku pia mumeweza kuona pia despite yeye kukuwa na mali, kutafuta mali wakiwa na mwanamke wake, huyu jamaa alionekana tu live live kwa mtandao akiruka bibi yake, akachukua CCTV ambayo bibi yake alikuwa anapiga mfanyakazi, sorry, alikuwa anapiga mpango wa kando wa huyu Simon Kabu. Unaona hiyo CCTV Kabu alienda akaitoa, akaidownload, akatumia mapolisi, polisi wakaleakisha. Imagine, this is the people ambao huyu jamaa anatembea na wao. So you can imagine huyu Kabu aliharibu pia nyumba yake kwa sababu ya vidoshodosho, kwa sababu ya mpango za kando. Unaona? So huyo ni Kabu. Haya, kuna mwingine pia number 5 guys, anaitwa Mary Lincoln. Mary Lincoln guys pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na huyu Mary Lincoln, ladies and gentlemen, alikuanga pia ameolewangwa na mheshimiwa mwanaume mwenye alikuwa na pesa mingi sana, lakini huyu Mwanamke kwa jina Mary Lincoln aliamua kuachana na huyo bwana mwenye alikuanga amemuoa kwa sababu inasemekana kingono alikuanga na weakness. Sasa huyu mwanamke aliamua kutafuta mabenten kwa sababu huyu mwanamke pia ni mwanamke pia alikuwa ametokanga tena kwa ndoa yake tena akakuja tena akashikana tena na huyu jamaa na akaenda tena akaanza tena kumcheat. My friend, hata sijui niseme nini, lakini huyu mwanamke kweli tunaelewa ni lazima tu angecheat kwa sababu huyu mwanamke ni mrembo, huyu mwanamke ako na kiuno ndogo, huyu mwanamke ako na makalio makubwa sana, ako na makalio makubwa na anahitaji shindano yenye inaweza mdunga vizuri hadi pressure itoke. So hakuna vile huyo mzee angewezana na huyu mwanamke. So huyu mwanamke wakati aliendea mabenten, hao mabenten walikuwa na ukakamavu, walikuwa na nguvu nyingi sana. Huyu mwanamke alikuwa na kuliwa akirekodiwa. Huyu Mary Lincoln, ladies and gentlemen, video zake zimejaa huko Telegram akirusha maji, alikuwa na squid, alikuwa anarusha maji mpaka kwa ceiling, my friend. Unaona ni utamu. Yani my friend, wakati hizo video zilileak, the same same woman pia baada ya kuweza kuonekana video zake akakuwa na aibu, akaendanga akaokoka tena mara nyingine, akabatizwa na akaamua kujifunza upasta. Na imagine mwenye alimuombea ati akaokoka ni nani? Ni huyu mzee kwa jina Bishop Kiengei. Kiengei the same same mwenye tunaona pia akianikwa hapa akiwa mlevi, akiwa my friend, ndio the same person mwenye aliweza kuombea huyu Mary Lincoln akamtoa pepo na huyo mwanamke akaokoka na akamfundisha Bible, na siku hizi tunaambiwa ati ya kwamba huyu mwanamke ni pastor. Guys, pastor wa nani? Nitawaachia nyinyi muweze kujaji, but mkae mkijua kwamba huyu mwanamke ni prophetess. Sasa hivi huyu mwanamke ni mwanamke wa Mungu na aliweza kubadilika kwa sababu ya ile maombi aliombewa na huyu mzee Kiengei. Guys, ni uchungu sana. Mimi sitaki kuongea mengi, nataka tu tuende na nyinyi polepole ndio muweze kuelewa ni kwa nini ni hii kesi ni kesi mbaya sana. Haya, tukitoka hapo tunaenda kwa number 6. Huyu jamaa wa Spare Part guys, already nishamuelezea huyo ni group ya huyu jamaa kwa jina Karangu Muraya. Haya, tukitoka kwa jamaa wa Spare Part kuna jamaa mwingine anaitwa Sammy Irungu. Sammy Irungu pia vile vile guys ni jamaa ambaye anaimbanga nyimbo mzuri sana, anaimbanga nyimbo mzuri sana. Anaimbanga nyimbo yani ukizisikiza hivi pia huyu jamaa anapendanga kudai nywele, anadaingi nywele kabisa inakuwa black, alafu ananyoa mohawk namna hii. Anaimba nyimbo kabisa mpaka unasikia pia hata yeye pia vile vile pia ni hii group pia ya vidoshodosho, na despite kukuwa na mabibi.
Ai guys, ai, nani ameona hii mjurusi ya Sammy Irungu? Ai, mjurusi ya Sammy Irungu hata haileti shangwe, haileti shangwe. Ui, pocket rocket. Ai, nikale kadika nyanga kakibogoyo, yani kile kalikuwa kabogoyo, alafu kabogoyo yako kadogo kalikuwa kama face up hivi kwa nini, kwa chest. Ukiona mjurusi yote ime face up kwa chest inakaaga hivi kama imesimama, ni kwa sababu kunyonga kwake, ananyongaga sana, ananyonga na Wanjiru, Wanjiku, Otieno, Ojingo, Omenga, Oninda, Onina, Onguro. Kwa sasa kameangalia hivi juu akaleti shangwe, ndio maana hata hamnitishi hizi nudi za Sammy Irungu. Muone nini? Muone ke ai taiwana akaleti shangwe. Anyways, story ni hii my dear. So anyway, akaenda kwa demu sa kwenda kwa huyo dem, so wakanyanduana. I think huyo dem akimnyonya ama akimnyandua ali nini, alikula nywele, aliuma nywele, akaanza akamwambia, "Hey, mtumishi wa Mungu, hey, nenda ukanyoe hunyo, nenda ukanyoe hizo hunyo, hey, hizo hunyo nazikula hizo hunyo." Kwa sababu sasa mtumishi wa Mungu akasema, "Gai, hunyo zangu ni kubwa hivyo, ni refu hivyo. Oh, okay, nitaenda kunyoa." Akaenda pale kwa dirisha, right? Sasa ndio mwangaza igonge hunyo, ndio aweze kuona hunyo zenye anaweza nyoa nyoa, right? Akachukua makasi akaanza kunyoa hunyo. Sasa ananyoa, lakini huyu dem anamrekod. Akanyoa hunyo, na kwanza ubaya alikuwa ananyoa hizo hunyo akiwa kwa table room ya dem, kwa table living room, my dear, living room, huko kwa table room. Sasa nikuulize, kwa living room na wageni wakikuja waletee food, si hizo hunyo za nywele za Sammy Irungu zitaruka kwa food, alafu tukulage Sammy Irungu huku tukifikiria ni utamu wa chakula huku kwe.
Ni living room.
Sasa hizo ndio grupu ambazo wanatembea na huyu jamaa kwa jina Karangu Muraya. Karangu Muraya, ladies and gentlemen, sijui itakuwa namna gani, because kama sio ile ugonjwa aligonjekanga guys akapelekwa ndani, labda vitu hazingelipuka. Unaona, vitu hazingelipuka. Mungu amekasirishwa na hawa mabishop, amekasirishwa na hawa watu wameokoka, kwa sababu hawa watu wameokoka, wacha nikuambie, zile vitu wanatuonyesha ni vitu mbaya sana. Huyu Karangu ni mtu ako na bibi, bibi ambaye ni wa miaka ya kitambo. Huyu bibi ukimwangalia ni bibi ambaye amezeeka, lakini huyu Karangu, my friend, kwa sababu ya kukula manyama choma na mapombe, sababu ya kukula vitu mzuri mzuri na masausage, my friend, huyu Karangu anakaa tu kijana, unaona. Lakini ukitaka kujua huyu jamaa ako na miaka ngapi, angalia bibi yake. Bibi yake ana resemble wale ancestors wa kitambo, lakini yeye anakaa kijana kijana na ako na pesa na hajui kutumia, na ndio kwa maana hawa maslay queen wameamua kumzalia mtoto, kumanipulate. Alafu pia guys, bila kusahau guys, the same church kuna mtu mwingine tena guys, mtu wa saba, huyu jamaa mwenye juzi karibu auliwe na mwanamke kwa jina Wanjiku. Unaona, huyu mwanamke mwenye karibu auwe huyu jamaa kwa jina, huyu jamaa mwenye wa Nakuru, huyu mwenye alikuwa Elias Njeru. Elias Njeru karibu auliwe na mwanamke kwa jina Wanjiku. Wanjiku huyu karibu amuue. Wakati Wanjiku alipatikana analalanga na soja. So you can imagine guys, birds of the same feather flocks together. Hiyo kanisa ni ya Ciũmbani. Wakikuyu wanaitanga malaya ciũmbani, ciũmbanaga hamwe. Unaona, ciũmbani ici rĩ ciũmbanaga hamwe. Rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njoke haha, ladies and gentlemen, ndoka nĩgetha ndĩmaiguithie, nĩgetha mũmenye atĩ nganda ici ciothe nĩ mĩkora. Yeah, unaona hizi ni ciũmbani njũru mũno. Unaona, wanaenda wanalala na wanawake, wanakuja kwa manyumba zao. Hawa ni watu ambao wa kushangaza sana. Hii kanisa, my friend, ni ya makahaba tupu, kuanzia kwa bishop wao. Unaona, hizi ni vitu zimekuwa zikiendelea guys. You remember kuna bishop mwingine hapa ambaye alikuwa anaitwa Bishop Yohana kutoka Nakuru. Bishop mwenye alikuwa ametrend just the other day akiwa anaombea wamama, anaingiza mkono kwa kinembe, anapaka mafuta ya olive, anasugua wamama vinembe, anasugua vinembe, anatoka pale anaenda kwa kitovu, anacheza na kitovu, anatoka pale anaenda kwa nipple, anacheza na matiti za wamama, anacheza nazo, ati sasa ni ugonjwa anatoa. Na huyu jamaa alikuwa anasugua wamama akiwa ameamusha, na saa hiyo ni bishop anasema anaponya, na huku mjulusi imesimama. Mimi nashangaa hao ni mabishop wa gani? Bishop alitrend akatrend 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 akatrend, na baadaye my friend akakuwa striked na Mwenyezi Mungu. Huyo mtu akakufa kifo ambayo alikufa kama umbwa na alizikwa kama umbwa. Kwa sababu ya nini? Huyu bishop, my friend, alimdhihaki Mungu. Hauwezi kukua ati wewe una trend na jina ya Mungu na sasa hivyo my friend unafanya ngono. Hizo vitu unafanya ni ngono, hiyo ni ngono, hiyo ni kama filamu za watu wazima una act in the name of God, kitu ambacho Mungu hapendi kutumiwa vibaya. Na ndio kwa maana mimi na defend Mungu. Mungu hauwezi ukatumia jina yake vibaya alafu maisha yako ikuwe the same. Hata watu mnaona wanafanya vitu mbaya juu ya Mungu, my friend, hawa watu very soon, you wait and you will see. Hawa watu wote they will face the music. They will face the music. Believe you me. Wale watu wote tumeona huku Kenya wakibehave venye wana behave hivi, maisha yao haijai kuwa sawa, wanahangaika, ni walevi. My friend, wacha nikuambie, kwa wale watu ambao mshawahi kutoka nje ya ndoa, mnaweza agree na mimi ya kwamba kutoka nje ni tamu. Kama hujawahi toka nje ya ndoa, wacha nikuambie, huwezi elewa chenye nakuelezea. Nje, wacha nikuambie, wanawake wa nje, wacha nikuambie, wanakufanyianga staili zote, wanakufanyianga vitu mpaka unatokwa na wazimu. Unakuta mtu ako juu lakini anatoka tu mate kama mtoto, kama goigoi. Ni utamu. Vitu ambazo kwa nyumba wewe umezoea tu ni kifua ya mende, staili ni moja. Na ukijaribu kumwambia ati ageuke hivi anakuuliza, "Baba, kwani ni nani huyu mwenye anakufundisha hizi vitu? Mimi si malaya, nini nini." Na unajua, wacha nikuambie, bibi mzuri mwenye ameokoka, my friend, hawezi akakunyonyesha hiyo kitu yake ati ndio umunyonye ukue sawa. Bibi mwenye ameokoka hawezi akafanya kitu kama hicho. Lakini my friend, wacha nikuambie, wanawake wenye wajaokoka, wacha nikuambie, watakunyonya kila mahali, hata pupu. Watakunyonya kila kitu kukuonyesha upendo.
Mtu anachukua mpaka balls zako anaweka kwa mdomo, anacheza nazo mpaka kamasi ya mate inajaa tu kwa balls. Wewe unashindwa, kwani nilioa nani? Mwanamke kwa nyumba yeye ni kelele tu, mwanamke ni mchafu, analala na kamisi. Mwanamke yani, wacha nikuambie, mpaka unashindwa. Lakini kwa wale watu wameokoka, bibi ameokoka na bwana ameokoka, wana value mwili zao. Unajua wana value mwili zao, kwa sababu huwezi niambia baba ya watoto wako, baba ambaye anafaa kutumia mdomo yake kuongea na watu, kuongea na Mungu, unamkulisha hizo vitu zako. Na unajua hizo vitu guys, sometimes unaweza kuta hata labda we mwanamke, labda mwezi wako labda inakuja mapema, ama labda guys, ama labda wakati iliisha, hata kuna zile particles zilibaki, unalisha bwana yako sehemu zako za siri na unamambukiza ugonjwa wa mnyesho, kitu ambacho mimi kama Jackson nimesema lazima niongelelee. Mwanamke mzuri hawezi kukubali unyonye hiyo kitu, na pia mwanamume mzuri hawezi kubali bibi yake anyonye hiyo kitu. Lazima wakae kwa laini ya Mwenyezi Mungu. Lakini watu wa dunia, wacha nikuambie, utafanywa vitu na utachukia bibi yako. Kuna watu mpaka wanaenda kwa manyumba zao my friend, wakijaribu hata kukula mabibi zao my friend, unakuta ayamuki kabisa, yani imeamuka, ayamuki. Unaona, kwa sababu my friend, huyu mwanaume ni lazima agurumishwe, na huko nje ndio anagurumishwa. Na unaona huko nje ukifikiria tu wenye ulikuwa unafanyiwa, yani unakuta tu unaamka, unakuta tu yani hata unataka tu kuenda na kuenda na kuenda. So guys, mimi nataka niwaelezee sasa hivi my friend, huyu jamaa kwa jina Karangu Muraya, bibi yake nimeona ni kama amemsamehe. Sijui kama amemsamehe guys, ama ni video yenye amepost ilikuwa ni ya kitambo, but guys, I hope huyu bibi ataweza kupata amani na aweze kusamea bwana yake na amue kuishi na bwana yake wakiwa na wanawake wakiwa wanawake wawili, kwa sababu Kenya sasa hivi inasemekana wanawake ni wengi kuliko wanaume. Unaona, so mwanaume mmoja ndio ili tosheke na wanawake, ni lazima mwanaume mmoja akuwe na wanawake kama 6 7. Unaona, ndio hawa wanawake wote wapate mabwana. Na unajua huku nje, wacha nikwambie, wanawake wengi washakuwa watu wa mrengo sasa hivi my friend, hata huwezi jua ni nani anataka kuolewa na ni nani hataki kuolewa. Unaona, na wale wenye wako kwa mandoa pia wanataka pia kucheat. Unaona, sasa tuelewi tunaelekea wapi. Sisi kazi yetu tu ni kungoja vitu zilipuke, alafu zikishalipuka tunawaletea hapa, tunaweka vitu peupe, tuna analyze na nyinyi, na nyinyi pia mnatoa maoni guys. So wakati mnatoa maoni pia nawaomba muweze kulike hii video. Muniambie maoni yenu ni gani, unaona, kuhusiana na hizi vitombi, unaona. Na usisahau pia kusubscribe guys. Yes, ndio ili mazee tuendelee kufanya umbea pamoja, au vipi guys? Thank you so much guys for listening to me. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you guys. Jackson hapa guys, nawapenda sana. Mwah.